Taifa lolote, hatuwezi kupata taifa salama kama hakuna watu wake wenye hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni jambo la msingi sana kupata taifa. Mimi nikiwa namwakilisha au ni msaidizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amenipa dhamana, Mheshimiwa Rais matamanio yake aone watu wake wa Tanzania wakiishi kwa upendo, amani na kuheshimiana na busara na kujadilifu katika maeneo yao ya maisha yao na maeneo ya kazi. Hatuwezi kuwapata watu hao kama watu hao watakosa hofu ya Awali ya yote, ningelipenda kuchukua fursa hii kubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ametuwezesha tumekutana humu, tumekutana kutoka watu wa maeneo mbalimbali. Mmesikia wale wa Kisarawe, mmesikia wale wa Chanika, Watemeke, kakina Sheikh Haruna Mbete, Ashabul Kahfi, lakini mmesikia jopo kubwa la viongozi wa kutoka wilaya ya Kigamboni. Viongozi wa Kigamboni kwanza simameni wote. Yes. Yes. Daktari nikushukuru sana, Mbaga. Ndugu yangu Desa nikushukuru sana. Kina mama wote niwashukuru. Leo mmekuja full squad. Mungu awalipe sana washehe wangu jamani. Walinialika wiki iliyopita, nilikuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Qur'ani. Na mimi nikawaalika waje huku. Na wao wamefanya wema, wamekuja jopo zima. Mungu awalipe sana ndugu zangu. Ndugu zangu, kwanza niwapongeze sana JUWAKI kwa hii kazi kubwa mnaendelea kuifanya sasa mwaka wa 11. Nafahamu safari ilianza mbali. Nakumbuka mashindano ya kwanza ilikuwa mwisho juzuu ya pili. Na hata kusoma kwenyewe ilikuwa kimbembe. Ile Korani wenyewe ukisikiliza ilikuwa ni shughuli. Na hata majaji wa siku ya kwanza waliokuja, bahati nzuri baadhi ya majaji wako hapa. Ilikuwa shughuli yake nzito. Safari hii toka mwaka 2011 mmeweza kuisimamia mpaka leo hii. Na mwaka huu kidogo mmeongeza flavor. Mliponiambia kwamba mwaka huu bwana tutaishia juzu ya 15, na mimi nikiwa jaji nisiyokuwa rasmi niliamua kufanya uteuzi wa wengine kuja kupambana hapa. Nilipohudhuria mashindano ya Ashabul Kahfi nilimuona Somoe Abdallah nadhani, nikamnominate nikasema huyu atashiriki mashindano ya Kisarawe. Nikamwona mwingine Yusuf kasema atakuja kushiriki mashindano ya Kisarawe. Mashindano ya Mama Aisha Sururu nikamuona Sumaia. Bahati nzuri katika mashindano ya Kigamboni nikamkuta tena Sumaia. Nikamchukua na mwenzake. Nikasema hawa wanne watatosha, wataongezeka mbele ya safari, lakini mwaka huu JUWAKI shiriki mpaka juzu 30. Nimefarijika sana kuona vijana hapa. Naamini, najua mashindano haya yalianzia mbali. Na mimi niwapongeze JUWAKI kwa kile hichi mnachokifanya. Mashindano yenu ile Sheikh Kapolo, yale mashindano ya kata ndio wanapoanza huko. Wanaanza kijijini huko kubimbili sana huko, waseme Wazaramu, kutafuta mshindi wa kata. Katika kata tarafa zile nne zimegawanyika katika kata 17. Kwa hiyo Chole wana washindani wao, wanawashindanisha tarafa Maneno Mango katika zile kata zao zote 17. Alafu wanashindanisha mashindano ya bloko zile tarafa zile. Baadaye wanapata washindi wa wilaya. Niwapongeze kwa sababu mwaka huu nimeambiwa kuna washiriki wa juzu ya kwanza, washiriki wa juzu ya pili, washiriki wa juzu ya tatu, washiriki wa juzu ya nne, washiriki wa juzu ya 15, nadhani na juzu ya 5 ambazo zingine zimeishia kule. Hapa mmeleta zile juzuu 3, ya 4, ya 15 na ya 30. Niwapongeze kwa hii kazi kubwa. Lakini wapongeze walimu wote wa madrasa kwa hii kazi kubwa mnaifanya. Huku Kisarawe kulikuwa na madrasa 20 ambao mchakato wake ulianza kuwapambanisha mpaka mmeweza kuwapata. 20 ndizo zilizojitokeza kushiriki. Na nimeshukuru hizi madrasa zingine 5 zimeongezeka katika haya mashindano ya juu ya kupata juzu 30. Niwapongeze kwa sababu kazi hii ni kubwa.
Nafahamu walimu wetu wa madrasa mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini kwa ajili ya kumpeleka Mwenyezi Mungu mbele, mmeamua kuifanya kazi hii kwa moyo wote. Sheikh Mtupa Alhaji, una walimu wenye moyo sana huku site. Naomba nikuhakikishie ushirikiano waliokuwepo wa BAKWATA wilaya na JUWAKI, mimi kama kiongozi wa kisiasa sioni tofauti. Hawa wa Kisarawe wana sifa ya tofauti sana. Ushirikiano wao ni mkubwa mno, mpaka juzi wameniambia mashehe wa kata wote wanakuja, nikasema jambo jema, wote wapo katika mashindano haya. Kwa hiyo niwapongeze sana walimu wetu, mnafanya hii kazi kubwa. Niwapongeze majaji, kazi yenu ya majaji ni kubwa, nzito. Maanake wale watoto wakati mwingine hata huoni tofauti, sisi wasikilizaji huwezi kuiona. Kwa hiyo kazi kubwa. Lakini wapongeze vijana wetu. Ninyi leo hii wale waliosoma mpaka juzu 30 wanaleta hamasa kwa wenzao wale wengine kuona kumbe tuna kazi kubwa ya kufanya. Lakini hata kisomo chenyewe ukikisikiliza ni hamasa kubwa kwa vijana wetu waendelee kujifunza. Niwapongeze sana kwa kweli, hii kazi ni kubwa nzuri. Na Sheikh Mkomwa, sisi mkurugenzi wa mashindano, mratibu wa mashindano ya Sheikh Komwa Kadu ya dunia, ile kazi kubwa uliyofanya pale umefundisha mambo sana huku chini. Na mimi nikupongeze, yale mashindano yalikuwa mazuri sana sana. Na mimi nikasema siku ile nilikuwa na dharura kubwa, nikasema nitajitahidi mpaka nifike pale. Sheikh Kaporo, Mungu akulipe sana. Huku Kisarawe tuna utaratibu tofauti toka mashindano hayaanze. Walimu wote kwa sababu wanafanya kazi kubwa kuwafundisha vijana, na hili ikiwezekana niliombe taasisi zingine kama linaweza kufanyika lifanyike kwa kila mshindi. Manake wakati mwingine unaenda uwanja wa Taifa pale ama kumbi aina yoyote, kijana anashinda milioni 2, milioni 3, lakini mwalimu siku hiyo hata nauli kurudia kutoka Jakaya Kikwete kurudi kwake Mbagala hakuna. Siku ile ya mashindano watoto wanafurahi sana, lakini naomba niwaambie walimu wananungunika sana. Nadhani ni mtihani kidogo, niwaombe ikiwezekana tufanye maboresho katika mashindano mbalimbali. Huku Kisarawe toka yaanze, mwalimu hata shilingi 5,000 lazima aipate siku ya mashindano. Na leo hii amiri wa mashindano Sheikh Mkarekwa, simama kwanza. Uliniambia Kisarawe madrasa zilikuwa 20 na zile zingine za Sheikh Kaporo, Sheikh Haruna Mbese na zingine zimefika jumla madrasa 25. Sheikh Mkomwa, nipe shilingi milioni 2.5, sawa? Kila madrasa angalau apate 100,000. Nipatie sasa hivi ile bahasha yangu ambayo nilikuagiza. Nia yangu ni nini? Walimu angalau leo hii hata madrasa yake kama hata ikushinda, lakini angalau aone kwamba na yeye aliwasababisha vijana waweze kusoma. Na hili niwaombe sana tuweze kuliangalia. Lakini kubwa niwapongeze hii kazi kubwa naenda kufanyia. Mzee Mkomwa, unachelewa. Walimu wanasema huyu Mkomwa anatuchelewesha sana huyu. Takbir. Mkomwa, chabule ni hali gani? Vingine vyote fedha, lete fedha. Amiri wa mashindano Sheikh Mkarekwa, walimu wako wa madrasa njoo shike, ambao wamesababisha vijana hawa waweze kufika hapa. Hii wadau mbalimbali wamesaidia kuchangia hiyo. Walimu wa madrasa angalau kila mwalimu waliomsomesha mtoto hapa zile madrasa 25 basi angalau wapate 100,000 moja kama ni message kwamba walifanya kazi ndani ya mwaka huu. Lakini washukuru kwa juhudi hii kubwa, niwaombe sana tuendeleze, kwa sababu naomba niwaambie, nilizungumza neno hili kila mahali, taifa lolote hatuwezi kupata taifa salama kama hakuna watu wake wenye hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni jambo la msingi sana kupata taifa.
Mimi nikiwa namwakilisha au ni msaidizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amenipa dhamana. Mheshimiwa Rais matamanio yake aone watu wake wa Tanzania wakiishi kwa upendo, amani na kuheshimiana na busara na kujadilifu katika maeneo yao ya maisha yao na maeneo ya kazi. Hatuwezi kuwapata watu hao kama watu hao watakosa hofu ya. Niwaombe sana, jambo hili ni jambo kubwa sana la kujenga hofu ya Mungu kwa lengo la kuhudumia wananchi. Lakini pili, salamu kokote Mheshimiwa Rais tunaposimama sisi wasaidizi wake. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza anaomba muendelee kumuombea, kwa sababu kupata dhamana kuhudumia nchi hii yote sio jambo dogo. Nilizungumza juzi nikiwa kule Kigamboni wiki iliyopita. Sisi humu tuna familia zetu. Kila mtu humu ana familia yake. Lakini sio kweli kwamba kila mtu matatizo ya kwake ameyamaliza. Leo hii tuko humu, tumebakisha siku mbili au tatu kwenda katika Idi. Nyinyi ni mashahidi, ni wangapi wamekamilisha nguo za sikukuu za watoto wao? Ni wangapi wamekamilisha chakula kizuri chenye mboga nzuri ya siku ya sikukuu? Ni wangapi wamesikia kwamba mkeo amekupikia uji mwezi mzima, angalau mnunulie dera basi lile kijola kama ukikosa abaya? Ni wangapi wamefanya jambo hilo? Takbir. Sina maana sasa kina mama mwende mkadai. Maana yangu ni kwamba swala la kuhudumia ni jambo kubwa. Leo Rais ana jukumu kubwa la kuhudumia nchi hii yote, lakini kazi anayofanya kuhangaika kupeleka huduma ya elimu kwa wananchi haijawahi kutokea. Kupeleka huduma ya afya, wananchi ambao wako mbali wanakosa huduma ya afya. Watu wengine, mfano mimi nilienda kule Namtumbo, wananchi wanatoka sehemu moja inaitwa Magazine, zaidi ya kilomita 200 kuja pale Namtumbo mjini, hawana kituo cha afya. Leo hii wananchi kule, Mheshimiwa Rais amepeleka kituo cha afya mpaka kule kule ndani. Hata hapa kwetu Kisarawe, kumbuka zamani kwamba mtu wa kule Gwata aje kupata huduma hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Lakini kazi kubwa zingine iliyofanyika kila mahali kupeleka vituo vya afya wananchi wapate huduma. Na kazi hiyo ni nchi nzima. Ukihangaika anahangaika kila sekta, hajaacha. Hili lote tuna kila sababu kumwombea sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni waziri wa mazingira na leo mvua inanyesha. Siwezi kujitendea haki kama nitatoka hapa bila kuzungumza ajenda ya mazingira. Ndugu zangu, naomba tutunze mazingira hususan kipindi hichi cha mvua, tupande miti ya kutosha. Na hali kadhalika wale wenye fursa, sasa hivi kuna afua nyingi sana za upatikanaji wa nishati safi ya kupikia, ambayo ni ajenda Mheshimiwa Rais alizindua mwaka jana kule katika COP28 Dubai. Tuhame twende kutumia nishati safi ya kupikia. Lingine ni upendo na mshikamano. Kama taifa, kama taasisi, kama watu, hatuwezi kupata mafanikio kama tutakosa upendo na mshikamano. Niwaombe sana ndugu zangu, tujenge upendo katika taasisi zetu na tujenge upendo katika taifa. Tukifanya hivi tutajitendea haki. Mimi hapa leo Sheikh Harim na Arfani pale niliwaambia tu na Sheikh Swale nikawaambia, jamani, nawaomba muje Kisarawe. Wamekuja Kisarawe, maana ni upendo. Twendeni tupendane. Taifa lolote, jamii yoyote haitopata mafanikio kama hakuna upendo. Imani yangu kubwa, yale yaliyosemwa na viongozi wetu waliotangulia, Naibu Amiri alisemwa na Sheikh Kaporo, Sheikh wa wilaya akachomekea kidogo na Sheikh wa mkoa akazungumza. Sitaki kuyarudia. Kubwa zaidi, tuweke mazingatio makubwa katika kuyafanya haya. Niwashukuru wadau wetu ambao wametufanikisha leo hii kulifanya jambo hili kwa uzuri zaidi. Hapa nimshukuru sana Property International ambao nimewasimamisha mwanzo, wametusaidia vya kutosha. Niwashukuru wenzetu wa Jambo wametusaidia, na Mbarali wametusaidia. Tumefanya jambo hili na kulifanikisha, linaenda vizuri. Niwaombe wadau wote, haya mambo ambayo yanapeleka katika unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, naomba watu wote tuyapeleke kipaumbele sana, kwa sababu ndio wanasaidia swala zima la mustakabali mzuri wa taifa letu na maisha yetu kwa ujumla wake.
Na hata wafanyabiashara, ninaamini wale ambao wanatanguliza mali zao kwa ajili ya kumpendezesha sana Mwenyezi Mungu, ninaamini na bila mashaka Mungu anazilinda mali hizo. Najua mashindano haya yanaenda maeneo mbalimbali. Niwaombe wa Tanzania katika kipindi hichi na hasa tunapoelekea katika siku zaidi, niwatakie Idi njema wote wa Tanzania wote, hususan kutoka Kisarawe na wote wanaotusikiliza hapa. Lakini tusherekee Idi hii kwa utulivu, amani, lakini na kufanya makusudio yale yaliyokusudiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa nitaka kumsimamisha mwanzo walimu angalau azungumze kifupi, lakini kaona ratiba imebana, tutakuomba siku nyingine utapokuja hapa uzungumze kwa niaba ya wadau wetu wa maendeleo, ambao walimu huyu ana shughuli kubwa ya swala zima la upimaji wa viwanja real estate kule Kigamboni. Wale wadau wengine mwende mkamuunge mkono. Ni mtu ambaye anatoa ushirikiano katika mambo mbalimbali. Lakini mwisho sio kwa umuhimu, ni washukuru wale wenzetu wote waliotukimbilia kutoka mbali, wale wa Dodoma, wale wa Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, Temeke, lakini wale wa Kigamboni waliokuja full timu yote iliyokamilika, tuwashukuru sana. Niwaombe mwakani tuongeze juhudi zaidi, mambo yaende yakawe mazuri zaidi. Mwisho, majaji niwashukuru sana. Majaji, kazi yenu ni kubwa, haina mfano kwa kweli, hata siwezi kusema sana. Asante majaji. Maana yake wanasema, unaambiwa ukikasirika usifanye maamuzi. Tunaambiwa ukikasirika usifanye maamuzi. Unaweza kufanya maamuzi alafu ukajijutia. Alafu ukifurahi sana usitoe ahadi. Unaweza ukatoa ahadi ukamwangalia jaji hapa ukasema nakutengenezea bahari mpaka Mkuranga kule upite kwa boti. Alafu ukimaliza hapo unaona kwamba haiwezekani. Lakini majaji mmefanya kazi kubwa na Mungu awalipe sana. Baada haya machache sana, niwaambie wanafunzi wa Minaki, leo hii vijana wetu nimeambiwa kuna vijana 120 wamefunga hapa. Jioni tutakuwa na futari maalumu hapa. Mtafuturu na mbunge leo hapa. Lakini niwaambie wale vijana wa Kimani vile vile jioni tutafuturu na mbunge kule kule kwenu Kimani kama wapo. Na wengine tunawakaribisha jioni katika futari maalum itafanyika msikitini pale katika msikiti wetu wa wilaya ya Kisarawe. Na wengine watatuwakilisha katika kituo cha watoto yatima kule chini, nao tutakuwa tunafuturu nao kwa pamoja siku hii ya leo. Kwa hiyo sasa inajitegemea wewe unataka ujigawe wapi. Ujigawe wapi? Unataka uende Kimani, unataka uje Minaki, uende kwa Sheikh Mkomwa pale na Sheikh Lama pale msikitini na Sheikh Bashiru barabarani, ama unataka uende katika kituo cha watoto yatima. Kubwa zaidi ni kipindi hichi tushirikiane kwa pamoja, kwa lengo kubwa ni kwamba tuishi kwa upendo na amani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sasa sitaki kuharibu itifaki. Nimeona katika ratiba, naomba niwaambie jambo hili. Katika ratiba alafu naona kuna neno la shukrani. Mikutano ya siku hizi haina neno la shukrani. Amiri anaposimama au mtoa risala, tunakushukuru sana mgeni rasmi. Mtu mwingine akija kushukuru anakuja kufungua mada. Nafundisha mikutano ilivyo siku hizi. Mtu anaweza akashukuru hapa akaanza kutoa mada, unajua majaji mlivyo mno, yani anafungua mada alafu mgeni rasmi uje tena kuja ku wawaza. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Hii chachu ambayo umeiweka iwe ni endelevu, lakini kwenye futari uchague wewe utakuwa wapi. Kama utaamua kushiriki zote sawa, kama una uwezo huo. Tumswalie Mtume Muhammad. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupeana mikono na viongozi mbalimbali, karibu sana.
Nimesahau jambo moja tu ambalo hii iko nje ya hotuba, ni kwamba mwaka huu kila anayepata mshindi wa kwanza na mwalimu wake ana zawadi, mshindi wa pili na mwalimu wake ana zawadi, mshindi wa tatu na mwalimu wake ana zawadi. Kwa ile juzu ya kwanza na ya pili ambayo ina mshindi mpaka watano, mwalimu wake ana zawadi. Na waratibu wamesema mshindi wa kwanza 100,000, mwalimu wake 50,000. Kwa hiyo mwalimu hata akiwa na wanafunzi 10 wameshinda atakuwa anarudi. Lakini wale wa juzuu 30, wa juzuu 30, Mshindi wa kwanza mshindi wa kwamba mwalimu wake sababu juzu 30 dau imepanda 150,000. Wa pili na watatu 50,000 50,000. Lakini wale vijana ambao wamehifadhi Qurani yote hakuna aliyoshindwa, wote wameshinda. Kwa hiyo kuna mshindi wa kwanza na wa pili na watatu, lakini wale ambao wengine watakuwa wamekosa watapata participation fee ambao wadau wametusaidia shilingi 200,000 kila mmoja, hata kama ameshinda. Lakini wanafunzi wote walioshiriki ambao hawakupata nafasi ya aina yoyote katika mchujo huu ulio nani, kila mwanafunzi atapata angalau participation fee ya shilingi 50,000. Asante sana.
Takbir. Takbir. Si unaona Sheikh Kaporo sasa? Qur'ani imefika mahala pake Kisarawe, na mheshimiwa ndio mbunge wa Kisarawe. Ameona kazi kubwa anayoifanya kwenye taasisi anayoshirikiana nayo ya Ashabul Kahfi Dar es Salaam, pia ahamishie kambi huku. Na yote ulosema ya kambi Sheikh Othman Kaporo, mambo ya semina sina ni madogo sana chini ya mheshimiwa. Midhali JUWAKI wapo, watajipanga na kazi itakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana viongozi wetu wa JUWAKI.